Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq albashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Humaza. Watu wote ambao hawaijui Suratul Humaza ni sura gani? Ni wailul likulli humazatil lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil khutama wama adraka mal khutama narullahi almuqada allati tattali'u ala alafida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Hii ndio inaitwa Suratul Humaza. Kwa mtu ambaye hajui Suratul Humaza ni sura gani, basi ni sura yapo. Sasa mtu akiota ndoto kwamba anaisoma Suratul Humaza hiyo, maana yake nini? Umelala usiku sawa, ukaota ndoto hiyo kwamba nimeota shekhe nasoma si wailul likulli humazatil lumaza, nini tafsiri yake? Basi inshallah nisikize kwa makini hapa, nikupe tafsiri yake kupitia kitabu chetu cha Muhammad ibn Sirin, mwanachuoni mkubwa sana. Asema waman raa kaannahu yaqra'u suratul humaza fa innahu yajma'u malan yanfa'uhu fi a'mali albirra. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul humaza, mtu akiota ndoto kama vile anasoma suratul humaza, basi fa innahu yajma'u malan, hakika mtu huyo atakusanya mali nyingi, tena mali hizo yanfa'uhu fi a'mali albirri, mali hizo zitamnufaisha katika matendo mema. Mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Humaza, wailul likulli humazatil lumaza, ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii, maanake fa innahu, mtu huyo yajma'u malan, atakuwa ni mtu mwenye kukusanya mali nyingi, ni mtu mwenye kupata mali nyingi, kisha mali hiyo yanfa'uhu fi a'mali albirri, itamnufaisha mali hiyo katika matendo mema. Unaweza ukapata pesa, ukapata hela, ukapata mali, lakini mali ile ukaitumia katika matendo mema. Sio yule mtu ambaye anapata pesa na anapata mali kisha anaitumia katika matendo maovu, katika matendo ya ufuska. Wewe hutokuwa hivyo. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Humaza, maana yake yajma'u malan yanfa'uhu fi a'mali albirra, mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye kukusanya mali, atakuwa ni mtu mwenye kupata mali nyingi na pesa nyingi, lakini pesa hizo na mali hizo atazitumia katika njia za kheri, atazitumia katika matendo ya kheri, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa inshallah tumwombe Allah tujalie ndoto hizi tunazoziota ziwe za kweli, na kisha ziwe ndoto nzuri, kwa sababu kuna ndoto za ukweli na kisha kuna ndoto za uongo, kuna ndoto mbaya kisha kuna ndoto nzuri. Kwa sisi tumwombe Allah tujalie kwanza ndoto zetu ziwe nzuri, lakini pia ndoto zetu ziwe za kweli kutokana na yale matendo yetu tunayoyafanya. Kwa ukisikia mtu kwa anasema Suratul Humaza, tafsiri yake nini shekhe? Basi maana yake ni hii hapo. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Na ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili upate ujiunge, ili nipate nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Tumombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.